Sababu ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kabisa kiufupi niseme ni washukuru mganga mkuu wa mkoa na timu yako, ofisi ya mkurugenzi na wote mnaofanya kazi hapa. Mimi wiki hii yote natembelea ujenzi wa hivi vituo 211. Kikubwa zaidi nilitoa maelekezo kwamba ikifika tarehe 30 mwezi wa 12, na maana kesho kutwa, vituo vyote, tarehe 31 vituo vyote vingekuwa vimekamilika. Lakini nilikotembelea sehemu zingine nimekuta wengine wamecomply na ile deadline yangu, wengine wameshamaliza hivi sasa wanasubiri tu vianze kufanya kazi vipate vifaa, lakini wengine bado. Lakini nilipotembelea sehemu ambayo nimekuta bado, kutokana na harakati za hapa na pale ndio zimechelewesha, ambapo hasa hizi fedha kutoka Canada karibuni maeneo mengi wanamaliza. Kwa hiyo kwa Dodoma niwashukuru sana kwa hii kazi nzuri, lakini nimewapa maelekezo na haya maelekezo haya niyatoe kwa mikoa yote. Tunapoenda sambamba wa utengenezaji wa hivi vituo vipya, tuhakikishe na hospitali zetu zote hizi tunatengeneza smart area. Tupande nyasi, tupande miti, tutengeneze sehemu nzuri. Mtu akifika katika kituo cha afya hospitalini akute kama ameenda katika hoteli fulani ya kitalii. Hatutaki unaenda katika hospitali unaona kama umeenda katika karakana fulani. Tutengeneze mazingira yetu yawe mazingira rafiki. Lakini hata hivyo, ninyi wa Dodoma hakikisheni hapa tunataka tumuite kiongozi mmoja wa kitaifa kuja kuzindua ujenzi wa vituo vya afya 211. Mwanzo tulikuwa na 172, sasa tumepata jumla ya vituo vya afya 211. Uwekaji wa jiwe la msingi rasmi tunataka tuje kuuwekea hapa Dodoma mwanzoni mwa mwezi Januari. Kwa hiyo hiyo ni kazi kwa mkurugenzi, weka mazingira rafiki, tutakuja kuzindua hapa katika kituo cha afya cha Makole kwa niaba ya vituo vyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niwapongeze, kazi inaendelea vizuri. Hakikisheni kama deadline mliopeana na mkandarasi huyu inakamilika kama mlivyokubaliana. Nawashukuru sana.